Hila, hila, hila.
Usaliti wa mapenzi umeletwa na hila moyoni.
Umefeli.
Sasa basi, leo kuna donge nono. Twende kwenye kilinge.
Kwenye kilinge nini? Ongea hapa hapa, maswali tumalize hapa hapa. Mimi ndo Njago bana. Bana Mapuli na. Ongea.
Dili nililonao leo. Nataka mke wa nanili huyu wa Maziku. Piga kombora. Peleka kombora kwa Maziku. Kombora la maana.
Wewe bana Mapuli bana. Naona hapo umekuja umepiga vitu vyako. Bana wewe sikiliza. Bana mimi hizo biashara mimi sitaki. Sawa. Hizo biashara sitaki. Maki hapa napata mambo mengi sana yananikuta. Umeona? Mambo mengi sana yananikuta, lawama zinaniangukia.
Unafeli wapi Njago? Nakuaminia. Twende kilingeni tukamaliza haya mambo bwana. Utaki pesa. Leo mimi niko serious, ndio maana sijapiga pombe yoyote, sijanywa chochote, sijala chochote kwa sababu hii nimeivalia njuga. Nataka nikupe kwanza.
Bana wewe sikia kwanza.
Tulia jangu, tulia baba. Unapiga kombora haupigi?
Mapuli bana.
Hii hapa nyingine. Unapiga kombora haupigi?
Sasa Mapuli hapa mbona?
Ya tatu hii hapa. Unapiga haupigi? Nimekwambia niko serious, piga kombora na maana waumie pale, wazoroteshe, yani ile familia ikae kimzofu mzofu.
Bana sikia Mapuli. Hebu ongeza mbili.
Mbili.
Wewe ongeza mbili.
Wewe piga kombora kwanza nione.
Wewe Mapuli ongeza mbili bana.
Maana leo
Wewe unacheza Njago.
shika. Shika. Sema tena. Niongeze nyingine kwenye hizo?
Hii inatosha.
Piga kombora. Na hii sio ya mshahara.
Ha?
Sio mshahara. Ni takriba tu ili mizimu pale ukifika unaimba imba nyimbo zako ile sijui nini nini nini. Mizimu icheke.
Wewe Mapuli bana na wewe ongea taratibu. Unasemaje rushwa wakati mimi kijiji najulikana hapa?
Basi tusiite rushwa, basi tuite takrima.
Ha?
Takrima hiyo.
Ndo nini?
Ndio hiyo kitu kidogo. Takrima.
Mapuli wewe umesoma.
Hey.
Basi tufanye taklima.
Hiyo takrima kaongea na mizimu yako.
Bana.
Nataka uwape kombora.
Bana kazi yako ni.
Wahakikishe wanafilisika ndani, hakuna chochote. Yaani ni hivi. Inatakiwa maziko akija hapa isemekane kwamba Jumbe ndo kamloga mkewe.
Hilo limeisha.
Kama limesha nakuaminia.
Sasa mimi nafeli.
Hapa sasa hivi hapa mimi naenda kupita kwenye ubanda nikatulize nini medula. Maana hapa akili naiona kama vile iko obvious.
Sema nini? Ujue nini Mapuli? Siku moja moja ndugu yangu naondotea na mimi.
Nini pombe?
Sema.
Unaona kwa bwana chama.
Shemeji yako ananibanaga sana.
Anakubana wanawake ndivyo walivyo kuchunga chunga wanaume. Mimi kule.
Bana wewe nenda, wewe nenda.
Nishadhibiti kule.
Limeisha.
Mimi nishadhibiti kule.
Siku mbili.
Siku mbili tu.
Siku mbili.
Leo au nianze kesho kuhesabu?
Yaani leo, kesho, kesho kutwa.
Nakuaminia baba. Piga vitu.
Asa mimi ndo Njago.
Shemeji.
Shemeji.
Karibu.
Shemeji bwana, mlikuta mimi nimeshanyanyua nanga.
Sasa mbona umesema wakati kiti hapo shemeji yangu kaa.
Naenda, mimi nishamalizana na huyu bwana, nilikuwa namtembelea bwana naye siku moja moja kukaa na kuongea na mizimu tu peke yake. Sitamharibu akili.
Bana. Bana wewe tupo.
Haya bwana.
Karibu sana.
Shemeji, hivyo bwana.
Haya karibu.
Haya. Bwana Jango, komesha mikwete.
Bana hamna shida.
Wewe mwanaume una shida gani? Eh? Mume wangu wewe una shida gani?
Yaani kuhusu nini?
Yaani unaongea unanijibu kuhusu nini? Mapuli hapa alikuwa anafanya nini? Au mimi nimeona si amekupa hela Mapuli?
Asa Mapuli si mgeni, ina maana mgeni wewe hutaki kutembelewa au mimi nisitembelewe?
Wewe unafaidika na nini kuchukua hela za watu kwenda kuwaumiza watu?
Hivi wewe mwanamke?
Au hiyo ndo kazi uliopewa wewe, hakuna kuchukua hela za watu unafanya vitu unavyovitaka wewe?
Alafu unajua wewe mwanamke, hivi wewe una shida gani?
Yaani sio kwamba nina shida, yaani vitu ambavyo wewe unafanya sio sawa mume wangu, na kwamba watu wakianza kulaumu sio kwamba watasema ni wewe tu, yaani ni mimi pamoja. Sasa wewe una shida gani jamani?
Wewe unalaumiwa vipi? Hivi mimi ndo nafanya au wewe? Mizimu yangu mimi ndo inanituma. Sawa. Na ndo maana wewe afu wewe ni mwelewaji. Nashangaa. Hivi hatuheshimiani nini? Eh?
Hata kama jamani ndo ufanye nani vitu ambavyo vya kwenda kuwaumiza watu wengine mume wangu kweli.
Wewe unataka mimi hela nipateje labda? Unataka hela nipateje? Wewe hauli hapa ndani? Hauvai? Nakuuliza wewe hauli hauvai?
Lakini unachokifanya sio sawa.
Sio sawa kivipi? Mimi ndo na jukumu la kutafuta pesa, nijue pesa nafanyeje naipateje ili wewe ule, mtoto ale. Mtoto wangu nimeweka kwenye mazingira mazuri. Hivi mwanamke una shida gani? Unashida kujielewa, panua basi akili. Unakuja na bobwaja tu, mbona unapenda kuongea? Hapo vitu vya watu havikuhusu. Alafu wewe, hebu toka hapa na ndoo yako. Hebu chukua ndoo yako ondoke hapo. Wewe vipi? Kazi kuingilia mambo ya watu. Na tunakoelekea, nakuja niitoe hiyo pua.
Mume wangu.
Wewe.
Yaani sijui ni wivu wa wananchi, sijui ni vipi. Unakumbuka kipindi kile nakwambia kwamba nani Maziku na mke wake wameuza mazao wakapata maendeleo na wamenunua kiwanja?
Mke wangu, hiyo naikumbuka vizuri. Akili yangu bado ime sasa black blankana bado haijafuta, so naishika hiyo, naikumbuka.
Sasa huwezi amini.
Kuna nini? Nani kukaba?
Mke wa Maziku anaumwa, anaumwa, anaumwa tabani. Na ugonjwa haueleweki. Shemeji ameshatumia pesa nyingi bila hata mafanikio.
Manjako. Naumwa. Yaani wao watakuwa wamerogwa. Yaani hiyo ni kuroga, huo ndio wivu. Wivu wa maendeleo huo. Wewe huwezi ukajenga nyumba ukanunua kiwanja alafu watu tu wakakuangalia. Lazima wamempiga. Yaani huo ndio wivu wa maendeleo mke wangu. Wewe fikiria kwa mfano. Kwa mfano siwezi kuendelea kukuona wewe unanunua kiwanja, unajenga sijui, lazima nikuroge. Lazima. Yaani ile lazima pale wamerogwa. Na pale bila huyu Jagwa kusimama, Jagwa.
Kwani Jagwa ni nani?
Chango. Mke wangu mtaalamu, mganga wangu. Yaani mke wangu ikijiji bora kapiga pombe tu, kula wala. Lakini ukifanya maendeleo unarogwa. Fanya kitu kimoja, unaweza ukawapeleka tu, mimi utaniletea taarifa kwamba mume wangu tulienda kwa Jago, mchawi ni nani? Watu wana roho za hila, washenzi sana.
Sawa, nitaenda niwashauri.
Hivi humu viazi vimo ndani? Leta viazi.
Nishatenga mezani.
Koniele. Mbavu Jago bwana Jago. Jago. Mke wangu, wapeleke kwa Jago. Wasipenda kwa Jago hawa watakwisha. Nasemaje? Bila Jago. Pawe. Jago wa milimo umeniza.
Maziku, mimi sipo tayari kuungana na mawazo yako kumpeleka shemeji kwa mganga. Kama ni kanisani tumpeleke, aidha hospitalini, lakini kwa mganga sipo tayari.
Jumbe, nitoka tumpeleke kwa mganga, sio hospitali tena.
Shemeji, kwa hali alionao Shukuru rafiki yangu sio kumpeleka kwa mganga. Bora tumpeleke hospitali akapate tiba.
Mazingira haya mimi nayaelewa. Na kwa hali hii sio ya kwenda hospitali. La sivyo tutapoteza mtu. Kwa nini tusiangalie na upande mwingine?
Hivi shemeji Nyamizi, kwa nini wewe unaamini ushirikina? Kwa nini unaamini kwamba mganga anaweza katibu hili tatizo? Kwa nini tusimpeleke hospitali? Kama hospitali inashindikana tukampeleka kanisani akafanyiwa maombi. Mimi swala la kumpeleka kwa mganga hili sijakubaliana nalo hata kidogo.
Shemeji, hali alionao rafiki yangu Shukuru unaiona. Hii hali sio ya kumpeleka kwa mganga. Mnaenda kupoteza muda tu. Huyu tungepeleka hospitali akapate tiba.
Wewe, ushirikina upo na mazingira haya mimi naelewa, na ugonjwa huu sio wa kwenda hospitali. La sivyo tutapoteza mtu hapa. Kizembe tu. Kwa nini tusiangalie na upande wa pili? Tuende na kwa mganga tukaone.
Shemeji Nyamizi, hivi kwa nini kwa nini unakubaliana kwamba ushirikina upo? Kwa nini unaungana na ushirikina? Huyu anapelekwa kwa mganga kufanya nini? Mganga ni mchawi. Anakwenda kurogwa huyu, anakwenda kumaliziwa.
Shukuru mtakapompeleka kule huyu ataenda kuchanjwa chale, atatiwa madawa, mnaenda kumuongezea ugonjwa. Cha msingi hapa tumpeleke wapi? Hospitali.
Nikwambie kitu.
Ushirikina bado upo. Na hiki kijiji mimi nakifahamu. Nimeishi humu, nimekulia humu. Kwa hiyo mimi naelewa haya mazingira. Unajua kuna vitu vinafanyika kulingana na mazingira yalivyo. Huyu hapa hospitali haponi, la sivyo tunampoteza.
Jamani, naomba mnisikilize mimi. Mimi ndo mwenye maamuzi ya mwisho. Huyu anatakiwa aende kwa mganga, sio hospitali, sijui kanisani. Mimi sipendi. Kinachofuata sasa hivi tuongozane kwa mganga.
Maziku, unasema uongozane na nani? Mimi Jumbe niongozane na wewe kwenda kufanya unafiki, kwenda kufanya ushirikina? Hospitali twendeni, lakini kwa mganga siwezi kwenda. Ikishindikana kanisani tumpeleke hospitalini, lakini sio kuniambia mimi Jumbe niungane na wewe kufanya ushirikina kwenda kwa mganga. Hilo swala halipo. Na kama inashindikana, mkangu twende. Hakuna kinachoendelea hapa tofauti na kuondoka. Twende. Twende.
Jumbe, hebu rudi. Unataka kufanya nini? Rudi basi.
Sikiliza. Mimi nimeshazungumza swala la kwenda kwa mganga siwezi, huo ni unafiki. Maana nyinyi inaonekana sura zenu zimekaa kinafiki, basi nyinyi nendeni, mpelekeni nyinyi. Twende mke wangu.
Shemeji,
Shem.
mimi nimekubaliana na wazo la kwenda kwa mganga. Lakini tulivyo hatuwezi kumbeba huyu. Natakiwa wewe umlinde. Niende kwa mganga kule, mimi nitakuletea majibu.
Ah, Shem. Ngoja mimi nitamwangalia. Unajua shemeji, haya mambo ni magumu. Inatakiwa uangalie pande zote.
Kweli.
Sio ukalia tu upande mmoja, mwisho unapoteza mtu.
Maziku, mbaya wako ni Jumbe, kama nilivyokuambia.
Nao mganga.
Sawa, usikae ukatangatanga ukatafuta nani mbaya wako. Mbaya wako ni Jumbe.
Nimeona mganga.
Nadhani umeona mwenyewe. Hakuna mbambamba, hakuna nini. Mbaya wako ni Jumbe. Jumbe ndo kila kitu, ndo chanzo cha matatizo, ndo chachu cha matatizo. Sawa? Na hizo dawa nilizokupa zitakusaidia.
Nimekuelewa mganga.
Ya.
Sasa mimi mganga nikuage.
Ah, uniage?
Mimi niende.
Hapana shaka. Yaani wewe usiwe na wasiwasi, wewe jua kabisa mbaya wako ni Jumbe. Fanya kama nilivyokuambia.
Nashukuru mganga.
Mimi ndo mganga Njago. Ah, hebu twende Njago bana. Sema Njago.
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 The firstborn.
The first born.
Sema kwa sauti bana Maziku. The firstborn.
The first born.
The firstborn.
The first born.
Ah, wewe Maziku wewe. Hebu nenda bana.
Sasa mimi naondoka mganga.
Hamna shida. Wewe nenda kabisa, hamna shida. Nenda, hamna shida. Karibu tena. Eh bana Maziku. Karibu tena. Ila Mapuli mshenzi sana Mapuli. Pesa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano anatoa tu. Mshenzi sana Mapuli. Ah! Ila mimi natafuta hela bana.
Hivi dogo. Jana nilisikia unafungua mlango hapa usiku. Ulikuwa umeenda wapi?
We kaka, acha kunifuatilia.
Kwa hiyo mimi nakufuatilia wewe? Anakuuliza mimi ninakufuatilia? Na siku migambo akikukamata akakupeleka sungusungu, yaani usije ukanihusisha kwa chochote.
Mimi sitaki unifuatilie na mimi nimekuwa.
Umekuwa kitu gani wewe mjinga wewe? Wewe umekuwa kunizidi mimi? Kama umekuwa ondoka basi hapa, katafute kwako. Mimi ndo baba mwenye nyumba, Lord Gala Kingunge, sijawahi kuja hapa saa 4. Wewe unakuja saa 4 wewe kama nani? Shemeji yako huyu hapa hajawahi kunitawala hata siku moja. Sasa wewe unataka kunipanda kichwani, wewe ni nani? Usitake kuniendesha. Halafu nisikilize. Familia haiwezi kuendeshwa na vidume wawili. Umenielewa? Kiburi cha huyu umeshakiona. Sasa siku wakimkamata huyo kamweka sungusungu, sitaki nihusishwe na chochote. Hapa nitatengeneza bucha hapa, nitawafanyia kitu kibaya hapa. Tutagombana tena vibaya.
Hila, hila, hila.
Usaliti wa mapenzi unaletwa na hila moyoni. Oh, hila.
Hila, hila, hila.
Chuki kurogana,
Hila, hila, hila.
rafiki kugeuka adui,
Hila, hila, hila.
kutwa kurogana. Oh, hila.
Kucheka tulicheka pamoja, kuzunguka tulizunguka.